Naitwa Venance Adapt Talima. Kwa kweli hali imekuwa sio nzuri kibiashara kutokana na huu ugonjwa ambao umejitokeza, ugonjwa wa corona. Hali imekuwa ni ngumu.
Na
Biashara hapa tupati chochote kwa kweli, hali imekuwa ni ngumu sana.
kwa siku labda ikoje biashara tofauti na awali ilivyokuwa?
Kwa siku biashara imekuwa ni ngumu kabisa, kwa sababu unakuta siku nzima umeshinda hapa unapata shilingi 5,000 au 3,000, 4,000, ndio hiyo hiyo yani. Ushauri wangu mimi labda kwamba kwa serikali yetu hii jaribu labda kusema kwamba labda watu jaribu kutupunguzia baadhi ya vitu baadhi ambavyo wanaona kwamba labda hivi vitaleta tatizo kidogo kwa wananchi, kwamba labda bidhaa na vitu vingine vidogo vidogo, ili watu waweze kukidhi mahitaji hata kwa ajili ya chakula, kwa sababu kweli kibiashara hali imekuwa ni ngumu sana. Hela inapatikana ndogo, inashindwa kukidhi mahitaji na vitu bado vinasimamia kwenye bei zile zile, na kwingine ndio bei vitu wamepandisha viko juu kidogo, ndio hicho.
Karibu.
Naitwa Christopher Matias.
Hebu tuambie hali ya biashara ikoje?
Huu ugonjwa umeleta changamoto sana, maana biashara imekuwa ni ngumu. Mtu kutoa shilingi 3,000 kwa sasa hivi ni vigumu sana. Kwa hiyo tunapambana nayo hivyo.
Kwa jina naitwa Mbatisi Rashidi Mwakalebela. Kwa kweli kwa kupitia ugonjwa biashara ni ngumu sana, biashara ngumu sana.
Vipi hapo awali na sasa kibiashara, hali ilivyokuwa kabla ya corona na ugonjwa wa corona ulivyoingia?
Sasa hivi ndio imekuwa ngumu sana, japo ilikuwa ni ngumu, lakini sio kama sasa hivi ilivyokuwa. Sasa hivi ndio imekuwa ngumu zaidi, yani mpaka tunashindwa kuelewa tutafanyaje sasa kuhusu janga hili.
Labda pato kwa siku unaingiza shilingi ngapi sasa?
Pato kwa siku naweza nikaingiza 2000 sasa hivi tu 3000, pamoja kwamba ni mzigo, lakini 2000 3000 ndio tunaingiza sasa.
Ya, mimi naitwa Benedicto Abe Matandiko, ni meneja wa Ben Tailoring Mart. Kutokana na ile janga la corona, upande wa biashara kwetu sisi yani imepunguza ile nani, maana biashara, maana hata wateja wenyewe kidogo wana ile hofu ya kusema yani mtu aje kushona ili asiache kununua chakula. Kwa hiyo inabidi watu wengi waenda kununua vyakula kuweka ndani. Kwa hiyo janga la corona kidogo limepunguza biashara.
Vipi hali ya mapato kabla ya corona na hivi sasa, na pato kwa siku labda pengine unapata shilingi ngapi na tofauti na awali ilivyokuwa?
Ya, kabla ya corona mapato yalikuwa mazuri, kwa siku waweza kuingiza hata 30,000, lakini kwa sasa hivi baada ya corona kwa siku yani inategemea na siku nyingine 10,000, siku nyingine usipate kabisa. Kwa hiyo kidogo maana corona ime affect biashara kwa kiasi kubwa sana. Alafu pia kwenye nani material saizi hazipatikani kutokana na ile janga la corona, watu hawasafiri. Kwa hiyo material kidogo inasumbua.